Hapa Arusha tunatekeleza miradi kwa sasa mikubwa mitatu. Kwanza tuna mradi wa Longido ambao kimsingi umekamilika na tumeshawakabidhi mamlaka yetu ya maji na usafi wa mazingira hapa jijini Arusha AUWSA kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha kwamba mradi huo endelevu. Kwa hiyo nilifika, lakini pili tunatekeleza mradi katika mkoa wa Manyara ambao kimsingi zamani kwa Arusha, halmashauri ya wilaya ya Simanjiro, mradi wa Orkesumet, mradi ambao na wenyewe ni mkubwa takriban bilioni 42. Lakini pia tuna mradi hapa Arusha mjini mkubwa ambao wengi tunaufahamu ambao unaendelea. Lakini tuna miradi mikubwa miwili mipya ambayo inakwenda kuanza kwenye halmashauri ya Monduli pamoja na halmashauri ya Ngorongoro. Kwa yote nimepita katika kwa ajili ya kuangalia, lakini kimsingi miradi yote hii ambayo tunaitekeleza inaendelea vizuri. Kama nilivyosema, Longido imeshakamilika. Pale tumetumia shilingi bilioni 16 na watu 17,000 watafaidika na ule mradi, na ule mji wetu wa Longido utapata maji kwa 100%. Kwa hiyo tatizo pale halipo tena la maji. Hatua inayofuata kwa Longido kwa kweli ni kutengeneza sehemu za kunyweshea maji mifugo. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki na chati imebaki. Mradi wetu wa Orkesumet kule halmashauri ya Simanjiro na wenyewe unaendelea vizuri. Hatua kubwa iliyopo ni kuagiza pampu pamoja na mabomba. Hii ndio hatua kubwa ambayo imebaki, lakini pia baada ya mvua kupisha kwenda kwa ajili ya kutengeneza chanzo cha maji katika ule mto Ruvu pale Pangani. Kwa upande wa Arusha mjini kwa kweli mradi unaendelea vizuri. Na taarifa ambazo nilizipata unaendelea vizuri sana. Tulikuwa na changamoto ya tatizo la tax exemption, misamaha ya kodi hasa kwa mradi mkubwa wa usambazaji maji. Tatizo hilo limetatuliwa kwa kiasi kubwa, imebaki sehemu moja tu ambayo wenzetu Wizara ya Fedha wametuahidi kwamba katika wiki mbili zijazo litakuwa limeisha. Lakini kwa upande wa mradi wa Arusha, kitu kikubwa sana kingine muhimu kiacha maji yenyewe pamoja na maji taka, ni swala zima tunaangalia kama serikali mchango wa miradi katika uchumi, hasa katika maeneo makubwa mawili. Kwanza tunasisitiza sana wakandarasi wetu wanunue vifaa kutoka ndani, na nimefurahi kwamba hapa niliposimama katika hili tangi ambalo linajengwa ambalo litakuwa na ukubwa wa cubic mita 10,000, nondo zote hizo ambazo tunaziona hapa zimenunuliwa hapa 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 ndani tena kwenye kiwanda cha Arusha hapa hapa ambacho kimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Na kimsingi tumekubaliana na wakandarasi kwamba kadri iwezekanavyo materials ambayo yanapatikana hapa Tanzania wayanunue hapa. Lakini tuchukue nafasi pia kutoa wito kwa viwanda vyetu kwamba vijitahidi vifaa hivyo ambavyo tunavihitaji vipatikane kwa wakati, kwa sababu sisi tunataka miradi ikamilike kwa wakati. Kuna kipindi kwa kweli viwanda vyetu na vyenyewe vinatuangusha. Badala ya kupatikana vifaa kwa mapema vinachelewa. Lakini swala lingine ni la bei. Nimetoka kule halmashauri ya Simanjiro, kuna mabomba ambayo tuliwabana sana wakandarasi wanunue hapa ndani, lakini tumekuta kwamba yale mabomba gharama yako wakinunua hapa ndani gharama itakuwa kubwa kwa takriban 25% yapo juu. Wakiagiza kutoka nje gharama inashuka kwa 25%. Sasa mambo yote haya serikali tunayaangalia kwa sababu tunataka tupate value for money, viwanda vyetu vifaidike, lakini na viwanda vyenyewe vitusaidie, kwa sababu inapokuwa gharama ni kubwa inakuwa ni changamoto kwenye miradi. Lakini pili, kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinapatikana kwa wakati, kwa sababu hatuwezi kuchelewesha mradi tukisubiri kiwanda kutengeneza vifaa. Hili pia halitakubalika. Kwa hiyo tunapowabana wakandarasi waagize hapa, lakini pia viwanda vyetu na vyenyewe vitekeleze wajibu wao kwa maana ya kukamilisha kwa wakati, kwa ubora unaotakiwa na kwa bei nzuri, ili tupate value for money. Nashukuru sana.
Labda katibu, swali la mwisho ungetuambia labda hali ikoje kwa wakandarasi ambao wamepewa kwa maana ya spidi na utendaji wa kazi, lakini pia ukijumuisha na wazawa wanahusishwa vipi katika utekelezaji wa miradi hii?
Kwa kweli wazawa wanahusishwa na niseme kwamba wanafanya kazi vizuri. Kwa mfano mradi wa Longido, wakandarasi wote wanne walikuwa ni wa ndani na wamefanya kazi vizuri mwanzo mpaka mwisho, na kwa kweli mradi ule umekamilika kwa kiasi kikubwa ndani ya muda. Tuliongeza muda kwa muda mfupi sana, lakini mradi umekamilika ndani ya muda. Mradi wetu mkubwa sana pale Orkesumet kule Simanjiro, mkandarasi ni wa hapa Jandu na ni mradi mkubwa ambao ni zaidi ya shilingi bilioni 40. Wakandarasi wote wale ni wa hapa hapa kwetu. Kwa hiyo wakandarasi wetu wapo ambao ni wazuri, wachache wanawaponza ambao kwa kweli wanachelewesha miradi, wanashindwa kupatikana miradi vizuri. Lakini sisi wenyewe serikali tupo makini zaidi kwenye swala la procurement, kwa sababu wakandarasi wabovu wanapatikana kwa njia ile ile procurement pale mwanzoni. Mkikosea hapo Ukishakosea kumpata basi utahangaika naye mara nyingi. Lakini kwa hapa katikati, kwa kweli serikali tumeimarisha sana swala zima la manunuzi, kuhakikisha kwamba wakandarasi ambao tunawapata au wakandarasi tunawazuri. Ndio maana miradi yetu yote ambayo miaka miwili mitatu iliyopita haitusumbui. Miradi yote ambayo mnasikia ina matatizo katika sekta ya maji ni miradi ya mwaka 2011, 12, 13, 14 hapo. Na yote hii ukifuatilia kulikuwa na changamoto ya wakandarasi walivyopatikana, lakini sasa tumeimarisha sana. Mradi wetu wa Tabora ni mkubwa, unaendelea vizuri sana. Wapo mbele ya muda unaotakiwa. Mradi hapa wa Arusha ni mkubwa sana, unaendelea vizuri.
My name is Ma from Sinohydro Corporation, the contractor for AUWSA, Arusha New Water Supply System. Currently, we are at the site of Seed Farm water tank. The tank is 10,000 cubic meters. And this morning we received the PS from the Ministry of Water. He has come to inspect the site and to check the progress, the quality of the works, and he asked about our local employees. He cares about the materials and the quality of the work. And currently we have employed more than 500 local employees to work as casual laborers, fundis, and also drivers, whatever. There are many. And most of the, like the steel bar, whatever, where the materials we bought locally. So the PS come to do the checking and to encourage us to work hard, to make sure the work is delivered in time. And from our side, we'll try our level best to finish the project with a good quality and in time.